Habari, karibuni darasani. Leo tuna natural crochet. Ni hairstyle nzuri. Hairstyle hii unaweza ukaibana kama hivi, ukaiachia. Ina mibano tofauti tofauti. Tutaendelea kufundishana kupitia YouTube channel hii. Na kama ni mgeni basi hakikisha unagusa button iliyoandikwa subscribe hapo chini. Na unaweza ukaiachia nywele yako ikawa kama hivi. Kwa kama haupendi nywele za kujaa sana, unaweza pia ukazipunguza au ukaziprune zikawa chache zaidi. Kumbuka kwamba nywele tunayotumia ni kutoka Darling Tanzania na nywele yetu ya leo inaitwa Passion Twist. Ni nzuri sana. Hii ni before hatujaanza kumtengeneza mteja wetu, tutaanza kusuka mistari ya kawaida. Na mara nyingi nimekuwa nikiwaambia kwamba mafunzo yetu ni mwendelezo. Kwa mfano kwa wale ambao tayari tulikwisha kuwafundisha nywele za mikono, basi nywele ya mkono ni mwendelezo. Kwa hiyo tunakufundisha nywele ya mkono, lakini mbele yake tutakuja kukufundisha kusuka nywele za crochet. Kwa hiyo hauwezi ukasuka crochet kama hujajua kusuka nywele ya mkono. Okay? Kwa hiyo kwa wale ambao mlipitwa na video, unaweza ukaangalia jinsi gani ya kusuka nywele ya mkono, tunasoma vizuri zaidi. Baada ya kusuka kichwa kizima, tutaanza kucrochet nywele zetu kama hivi ambavyo unaona. Uta crochet kidogo kidogo. Crochet nywele kubwa kubwa sana hazitokuwa na muonekano mzuri. Kwa hiyo uta crochet kidogo kidogo, okay? Umeona ninavyo crochet. Unaibana tu nywele yako vizuri, kisha unachomeka sindano yako kama hivi, and then unaiweka nywele kwenye sindano na kuivuta kama hivi ambavyo unaona. Nitarudia tena kwa wale ambao hamjaona au kwa wale ambao mtakuwa hamjaelewa. Sawa, ni rahisi kama tu utafata maelekezo ambayo sisi tunakuelekeza kwa siku hii ya leo. Umeona, utaibana kama hivyo and then utafunga. Utaipitisha hapo katikati hivyo and then utafunga. Unaweza ukafunga mara mbili kama sisi ambavyo tunafunga ili nywele yako iwe ni imara lakini pia ikae vizuri zaidi. So bwana, kwa wale ambao mnatamani kuja kujifunza, karibuni sana katika chuo chetu cha urembo na ususi. Tunafundisha mambo mengi sana hususan katika sekta hii ya urembo. Tunafundisha kusuka nywele aina zote, tunafundisha kupamba maharusi, tunafundisha vitu vingi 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 mno. Ada yake ni shilingi 600,000 kwa wale ambao mtasoma kozi nzima, lakini shilingi 300,000 kwa wale ambao mtasoma makeup pamoja na kusuka. Okay? Umeona, just like this. Tunaendelea kusuka kama hivi ambavyo unaona. Kwa hiyo kwa wewe ambaye labda uko mkoani na unatamani kujiunga katika chuo chetu, karibu sana. Hostel zetu zipo na hostel ni nzuri zaidi. Ni shilingi 100,000 tu kwa mwezi. Kwa wale ambao ni wateja tu mtatamani kuja kusuka nywele hii pia, karibuni sana. Tunasuka nywele aina zote, tunapatikana Tegeta Azania. Karibuni. So tutamalizia kusuka nywele zetu. Tutamalizia kuzicrochet hapo hiyo sehemu iliyobakia. Baada hapo nitakwenda kumfanyia makeup mteja wetu kama ambavyo unaona hapo hajafanya makeup aina yoyote ile. Baada hapo tutakwenda kufanya makeup sasa. Wakati naendelea kucrochet nywele yangu, naomba nikwambie kwamba huwa tunafanya makeup aina zote na vifaa tunatumia kutoka Makeup Store. Kwa hiyo kama utahitaji vifaa, full set ni shilingi 200,000. Hii ni before ya makeup, lakini hii ni baada ya makeup. Umeona alivyopendeza, hakuna filter, hakuna kitu chochote. Baada hapo utachukua kitana chako na kuanza kuchana kama hivi ambavyo unaona. Utachana, utazivuta nywele zako mpaka ziwe nyingi upande wa mbele, yani zionekane katika muonekano ambao ni natural. Kisha utaweza kubana kama hivi, ni kidoti tu kawaida, au unaweza ukaziachia kama ambavyo nitakuonyesha. Kwa hiyo kwa wale ambao mtahitaji vifaa vya makeup, karibuni sana. Seti nzima ni shilingi 200,000, ikiwa na begi lake ni shilingi 300,000. Nitakuwekea vifaa upande wa mwishoni. Kwa wale ambao mtahitaji tu kusukwa, karibuni. Unaweza ukaachia nywele yako kama hivi. Kwa wale ambao mtahitaji pia kujifunza, tunawakaribisha. Usiondoke bila kuniachia comment katika sehemu ya comment. Vifaa mikoani tunatuma. Karibuni.
Habari, karibuni. Leo tumekwenda kuwaletea makeup bag kama hizi ambazo unaziona. Ni nzuri nzuri mno, lakini pia nikwambie tu jipatie makeup bag zako zikiwa na vifaa kwa shilingi 300,000, okay? Katika begi ambayo utaipata kwa shilingi 300,000 na vifaa vyake, ndani utakuta vifaa vyote vya makeup. Yani begi lako litakuwa liko full na vitu vyako vyote kwa ajili ya kufanyia makeup. Unaweza ukapamba maharusi, unaweza ukampamba mteja wa rangi yoyote ile. Na uzuri wa hizi makeup bag jamani, unaweza ukaenda sehemu yoyote ile ambayo unaenda kufanyia makeup, Unakuwa umevipanga vitu vyako vinakuwa safe zaidi. Na katika seti ambayo tutakuwekea katika makeup bag hii, makeup zetu ni nzuri, hazichuji, zinakaa muda mrefu. Vile vile tutakufundisha bure siku 3 jinsi gani ya kufanya makeup. Kwa unaponunua vifaa kwetu, no matter what, unajua au haujui, utakwenda kuongeza ujuzi kupitia madarasa yetu ambayo tunafundisha. Tutakufundisha kwa ukaribu na upendo zaidi ili upate kujifunza zaidi. Nimekuwa nikipost jamani.